Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu katika mkate wa asubuhi, kiletwa kwako nami ndugu yako mwinjilisti Katana, na tumshukuru Mungu. Tunakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu usiyefananishwa na kulinganishwa na chochote. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Asante kwa ajili ya ulinzi wako na nguvu yako Bwana katika usiku wa giza. Tulikuwa tumelala misri ya waliokufa, lakini Bwana umetupa neema kuiona tena siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana ameiona siku hii. Naomba umbariki na umlinde. Acha nguvu yako itembee pamoja naye, acha uweza wako utembee pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, husika na maisha yake kwa namna ya tofauti na ya ajabu, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Pendwa msikilizaji, ujumbe wetu wa neno la Mungu asubuhi ya leo una kichwa kinasema utambi utokao moshi hata uzima. Utambi utokao moshi hata uzima. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 20, mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha tulionayo viko vitu vingine yamkini huwezi ukavijua, lakini acha nizungumzie habari ya utambi utokao moshi. Inawezekana wako watoto waliozaliwa wakati huu ambao ni umeme na taa za umeme zinawaka. Wengine wamezaliwa wakati taa za mchina zinawaka. Wengine wamezaliwa wakati ni saa za sola, saa za kuchaji. Inawezekana usijue utambi, lakini utambi ni aina fulani ya kitambaa ambacho kinawekwa kwenye taa, kwenye kibatari ili kuwasha kwa ajili utambi huo unakuwa umeloa mafuta, kisha mafuta yale yanayopita kwenye hii nguo iliyoloa yanakuwa yana uwezo wa kuwaka. Taa zote ziko na utambi, vibatari viko na utambi. Mara zote utambi ukishazima huwa unafuka moshi, na moshi huo unakuwa sio rahisi sana kupokea kwenye pua zetu, maana huwa unaleta kama kukorokota fulani hivi, unaleta shida. Lakini maandiko yanasema kwa habari ya huyu bwana ya kwamba pamoja na kwamba taa ilikuwa inawaka, taa iliyokuwa inawaka imezima, na taa iliyokuwa imewaka imezima, na kwa sababu taa imezima bado kuko na utambi unafuka moshi. Badala ya kuzima na moshi ule, Biblia inasema yeye Mungu hana mpango wa kuzimisha, bali anachokifanya ni kufanya utambi unaofuka moshi hauzimi. Yeye utambi unaofuka moshi anaufanya uweze kuwaka tena. Ni Mungu ambaye anathamini mwanzo mdogo. Hata kama ndani yako uko utambi unafuka moshi, ninataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana hata uzima utambi huo. Hata kama ndani yako utambi unafuka moshi, Mungu hata uzima. Anaamini ya kwamba popote pana moshi pana moto. Hata kama huo ni moto unawaka, lakini kwa sababu pana moshi, Bwana anaupalilia hata Huo moshi upate kuwa moto. Ndugu yangu mpendwa unanisikiliza, yamkini kuna wakati ulikuwa moto, yamkini kuna wakati taa yako ilikuwa inawaka vizuri inaangaza, lakini leo taa yako imezima, lakini leo taa yako haiwaki tena. Ulipokuwa shuleni, ulipokuwa kwenye vikundi vya dini, ulikuwa unamwabudu Mungu. Tokea umepata kazi, mambo ya ibada za chuoni umeyaacha, taa yako imezima, lakini kiko kimebaki kitu, maana taa ikizima haizimiki ghafla, bali kuna kuweko na utambi unaofuka moshi. Bwana anasema asubuhi ya leo ya kwamba utambi unaofuka moshi hata uzima, utambi unaofuka moshi hata uzima. Yamkini unafuka moshi wa hofu ya Mungu kidogo, unawaza ya kwamba nitendeje ubaya huu, nimkose Mungu. Huo ni utambi unaofuka moshi. Bwana hana mpango wa kuuzima utambi huo, amelituma neno lake leo lipate kuwasha tena moto uliokuwa unawaka ndani yako. Bwana ana mpango mzuri na wewe, anataka urudi tena, taa yako iwake, taa yako iwake. Anasema kesheni, jifungeni na taa zenu ziwe zinawaka. Nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asubuhi ya leo taa yako ya kuomba iliyozima na iwake tena, na iwake tena. Taa yako ya kwenda ibadani iliyozima, una muda sasa hujaenda kanisani, taa yako na iwake sasa. Utambi ufukao moshi hata uzima, hata uzima, hata uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa msikilizaji wangu, si hivyo tu, katika maisha inawezekana yuko mtu ni kweli anafanya vibaya, ni kweli amefanya vibaya, lakini pamoja na ubaya wake ndani yake kuna utambi unaofuka moshi. Usimzimishe. Baba mmoja alikuwa na mtoto wake. Mtoto huyu alikuwa na kiburi, hamuheshimu, lakini siku moja akazingatia moyoni mwake, akasema nitamheshimu baba yangu, na akaona nitaanzaje? Akasema asubuhi nikiamka nitafagia uwanja wote, nitapiga deki, ndipo baba aone na aone ya kwamba nimejirekebisha. Lakini asubuhi ile baba akaamka, akaona kijana anafanya usafi, anafagia, akacheka kicheko cha dharau, akasema ha ha ha, bangi zako ndo zimekutuma kufanya hivyo, bangi zako ndo zimekutuma kufanya hivyo. Yule mtoto akavunjika moyo, akakata tamaa, maana ndani yake kulikuwa na utambi unaofuka moshi, unataka uwashe taa, lakini baba yake akaja akamvunja moyo, akaizimisha taa ilikuwa inawaka. Ndugu yangu mpendwa, yamkini ni mume wako, yamkini ni mke wako, amekutendea yasiyo mazuri, lakini sasa anakuja kwa gia fulani ya kuja kuomba msamaha, lakini wewe unasema sitaki, unamwambia ondoka. Kumbuka, watu wasiotaka kufanya suluhu ni watu ambao hawafai katika ufalme wa Mungu. Ndugu yangu pendwa, utambi unaofuka moshi usiuzime, utambi unaofuka moshi usiuzime. Hiyo ni tabia ya kimungu. Utambi unaofuka moshi hata uzima, hata uzima, hata uzima, na mwanzi uliopondeka hata uvunja. Hiyo ni tabia ya kimungu. Tunapoona mahali utambi unafuka moshi, tusiuzime, bali tuupalilie ili upate kuwaka tena. Ni kweli kabisa, huwezi ukapuliza utambi unaofuka moshi ukawaka, lakini sikiliza, mahali penye petroli watu wanasema no smoking, maana petroli hata moshi unaweza kuwasha. Ndiyo maana hata kama unaona uko moshi unafuka mahali, usiuzime, uache moshi uendelee kuwaka. Yuko Bwana wa petroli, atafanya tena huo utambi unaofuka moshi ikawa taa iwakayo. Mungu wa mbinguni akubariki mpendwa msikilizaji wangu. Mungu wa mbinguni akuinue.
Utambi unaofuka moshi na ukawake kwa taa kubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli, ukawe mshindi na kufanikiwa katika kila ulifanyalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku yako ya leo imebarikiwa kwa kumesikia mkate huu wa asubuhi. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana, nikikuaga kutoka kanisa la Baptist jina la Yesu. Ikiwa una jambo unataka kuwasiliana na mimi, nipigie 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akuinue katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.